Ni siku ya wanasimba kwa mara nyingine kwenda kukishuhudia kikosi chao, nini haswa ambacho inakwenda kufanya, na ni kombe la kwanza ambalo wanaanza kulipambania, yani kwenye upande wa ngao ya jamii. Na kama ambavyo tunafahamu, kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Singida Big Stars majira ya saa 1 kamili kwenye dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Na tayari hapa ninacho kikosi ambacho mwalimu Roberto Oliveira do Carmo Robertinho amekipanga kuelekea kwenye mchezo huo, na amekuja na mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao anahitaji zaidi kushambulia, huku timu ikiwa inacheza zaidi kutokea kwenye eneo la katikati, hasa kutokana na kile ambacho anakihitaji zaidi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Golini yupo Ali Salim, golikipa ambaye tunafahamu pia ni golikipa ambaye ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kwenye michuano ya ligi kuu msimu uliopita FL pamoja lakini ligi nazungumzia michezo ya kimataifa. Hivyo Al Salim anaendelea kuaminiwa na kocha Robertinho kunako kikosi chake. Kwa hiyo anaamini bado kwamba kijana huyu anaweza kaendelea kuonyesha vitu vikubwa zaidi, hasa kutokana na ubora ambao amekuwa anauonyesha. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Ni beki ambaye amesimama zaidi ya miaka 10 kwenye kiwango kile kile. Hivyo kwa upande wa Shomari Kapombe anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Mwalimu Robertinho anaamini kabisa kwamba mchezaji huyu ni muhimu zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya klabu ya Simba. Ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ni mtulivu, ni mchezaji ambaye amekuwa anatoa kile ambacho alichonacho. Kwa upande wa wana Simba wanafahamu kabisa ubora wa Mohamed Hussein, hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Chefondo Malone. Kwa wale ambao tuliweza kumshuhudia kwenye siku ya Simba mechi dhidi ya Power Dynamos alionyesha uimara wa hali ya juu Chefondo Malone. Mechi ya kwanza tu kwa upande wa mashabiki walimkubali kwa kile ambacho alikuwa ameweza kukitoa. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine ambao bado anataka kwenda kuwaonyesha wana Simba kwamba hakuotea ile mechi. Yeye ndio yule, na hii leo watakwenda kumshuhudia yule yule ambaye wamemuona kwenye mechi ya Power Dynamos. Huenda wakamuona na akaenda kufanya vitu zaidi ya kile ambacho alikifanya. Lakini pia Henock Inonga yupo pia kwenye eneo la ulinzi. Wanakwambia kwamba huu ni ukuta wa Yeriko. Hasa pia kuna kitu ambacho kinaonyeshwa kwa upande wao, namna ambavyo wanacheza Chefondo Malone pamoja na Henock Inonga. Kwa hiyo hii ni combination nzuri zaidi. Lakini pia kwenye eneo la katikati, kwenye eneo la kiungo cha chini yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin Seremba tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu zaidi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mchezo wenyewe husika. Lakini pia hawatakuwa peke yao kwenye eneo hilo la katikati, bado anaongezeka Saido Ntibanzokiza ambaye atakwenda kulink ile tunasema kwamba viungo watatu, Mzamiru Yasin, Fabrice Ngoma pamoja na Saido Ntibanzokiza. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Lakini mbele watakuwa wachezaji watatu. Mshambuliaji wa katikati ni Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke tunafahamu pia ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye amekuwa anatoa kile ambacho alichonacho mguuni. Kwa hiyo Jean Baleke ndiye ambaye atakuwa mshambuliaji wa kati. Lakini pia mshambuliaji wa pembeni kushoto atakuwa akitokea Kibu Daniels kutokana na mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Anataka Kibu Daniels atokee upande wa kushoto, lakini upande wa kulia atakuwa anatokea Willy Essomba Onana, lakini watakuwa wanabadilishana. Kuna muda utakuwa unamuona Essomba Onana yupo kwenye eneo la kulia, wakati mwingine utakuwa unamuona yuko kushoto. Vile vile kwa upande wa Kibu Daniels utakuwa unamuona kwenye eneo la kulia, wakati mwingine utakuwa unamuona kushoto. Ni kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwenye atakuja nao kwenye mchezo hapo baadaye. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza, kikosi ambacho kimekamilika kwenye kila idara. Kwa upande wako wewe mdau wa Swahili Media, unadhani Simba watatoboa mbele ya Singida Big Stars?
au inaweza ikawa ni kilio kwa upande wao. Kikubwa tusubiri tuone nini hasa ambacho kitajitokeza. Kama bado hujaweza kusubscribe, nikukumbushe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Shukrani.